Zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Leo tutaingia kwenye kitabu chetu hichi, Kitabu al-Musabbiati Tuhfatul Abrar, ukurasa nambari 56. Inasema faidatu salatu ala nabii fi duai, faida za kumswalia mtume wakati wa kusoma dua. Anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema addu'a baina salataini alayya la yuraddu, dua itakayosomwa baina ya swala mbili zangu mimi mtume hairudi dua hiyo. Yaani unapoanza kusoma dua ukamswalia mtume, na unapomaliza kusoma dua na ukasema sallallahu ala sayyidina Muhammad, dua baina ya swala mbili hizi, basi dua yako haiturudi. Anasema wa fi du'a almusabbiati, ama katika dua za tasbihi, ataina salatu ala nabii, tumeletewa swala ya mtume, fil ibtidai mabda'uha, katika dua yako unapoanza. Kwa hiyo unapoanza kuomba dua, basi ni vizuri umsalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Salawatullahi wa malaikatihi wa anbiyaihi wa rusulihi, utamsalia mtume na malaika wake na manabii wake na mijumbe wake. Allati qala biha Sayyidina Ali ibn Abi Talib, maneno ambayo kayasema Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, Mwenyezi Mungu ang'arishe uso wake. Anasema hivi: man qala kulla yawmin thalatha marrat, mtu atakayesema kila siku mara tatu, wa yawmal jumaa, na ukisema siku ya Ijumaa mi'at marra, mara 100, ukisema maneno haya kila siku ukisema mara tatu, au siku ya Ijumaa ukasema mara 100 maneno haya, salawatullahi wa malaikatihi wa anbiyaihi wa rusulihi wa jamia khalqihi wa ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi wa alayhi wa alayhimus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno haya ukiyasema mara tatu kwa kila siku, au ukiyasema mara 100 kwa kila siku ya Ijumaa, salawatullahi wa malaikatihi wa anbiyaihi wa rusulihi wa jamii khalqihi ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa alayhi wa alayhimus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukisema maneno haya mara tatu kwa kila siku, au siku ya Ijumaa ukiyasoma mara 100, basi anasema faqad salla alayhi salata jamil khalaiki, mtu huyo atakuwa ameshawatakia rehma viumbe wote duniani. Pia wahushira yawmal qiyamati fi zumratin, na siku ya kiyama utafufuliwa katika kundi la maulamaa. Pia wa akhadha biyadihi, na atakamatwa mikono yake, hatta yudkhilahu aljanna, kisha ataingiza peponi mtu huyo. Allahumma wafiqna biha, amin. Kwa dua hii, sala hii, maneno haya ukiyasema kila siku mara tatu wakati wowote, au siku ya Ijumaa ukisoma mara 100, basi siku ya kiyama utafufuliwa katika kundi la maulama na katika kundi la mitume. Lakini pia utakuwa sawa sawa na mtu uliowaswalia na kuwatakia rehma viumbe wote katika ulimwengu. Hifadhi swala ya mtume hii ili upate fadhila hizo inshallah. Tuombe Allah tujalie kheri. Hizi ndio faida ambazo zinapatikana katika darasa zetu hizi. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili upate faida inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.